Asante.
Na nimependa pia idea ya video.
Yeah.
Mule ndani umefanya vizuri sana.
Asante.
Ni hii ndo kazi ya kwanza kusimamiwa na Sony Music Africa na Rockstar ama ilikuwa kabatini ndo ukaona tu iachie kwanza?
Ndio. No, hii ndo kazi ya kwanza ambayo nimefanya with Sony. Yeah.
Na wale wanasimamia vitu gani hasa ama vyote kwenye muziki wako?
Yeah, mostly everything kuhusiana na muziki wangu, they deal with that. Yeah, they focus on that, yeah.
Sawa. Vipi kama isingekuwa Sony Music Africa, ukaribu na Young Lunya ungekuwepo aidha kwenye kazi ama ushawaiwaza?
Young Lunya na mimi na yeye ukaribu wetu ni kwa sababu tuko chini ya management moja, Rockstar.
Moja.
Kwa hiyo tunafanya kazi sana pamoja. Like a lot of things that we do, let's say as Rockstar, as a family, tunafanya pamoja. So I guess isingekuwa Rockstar, I don't think we would have really met maybe and worked together. Yeah. Yeah.
Sawa. Basi haina noma. Kuna EP inakuja umesema, eh?
Ndio.
Unaweza kutumegea jina labda ama yeah, inaitwa Abigail.
Yeah, jina itakuwa Abigail, ambayo ndio jina langu kwa sababu it's my first official project. I think ita represent sana my sound, where I want to go. Kwa hiyo nika decide kuiita jina langu. Yeah.
Sasa hivi ni kwa sababu ya hizi management mbili ndio maana tukabadilisha jina ama ilikuwa ubadilishe tu jina?
Yeah. No, it was a decision ambayo we made with Sony. Kwa sababu tu I felt like the music and my sound I think has really changed. Kwa sababu nilianza kufanya muziki.